Tuanze somo letu la siku ya leo la tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2024 linalosema sauti ya Roho Mtakatifu. Tusome msomaji.
Sauti ya Roho Mtakatifu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 3 mstari wa 3 hadi wa 5, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samweli, naye akasema, Mimi hapa.
Ndiyo.
Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, Mimi hapa, kwa maana uliniita.
Ndiyo.
Akasema, Sikukuita, kalale tena.
Kalale tena.
Naye akaenda akalala tena.
Amina.
Amina.
Samweli alikulia katika nyumba ya kikuhani.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Samweli toka alipozaliwa alikulia kwenye nyumba ya kuhani Heli.
Amen.
Amina.
Amina.
Yule kuhani Heli alikuwa anatumika hekaluni. Siku zote alikaa karibu na hekalu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Lakini Samuel hakujua sauti ya Mungu. Samueli hakujua sauti ya Mungu.
Ndio.
Kuishi kwake kote hakuitambua sauti ya Mungu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Yeye alijua sauti ya Eli kuhani wake. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo hata alipoitwa, amina, amina, na Mungu, alienda kumuita Eli akimwambia, mimi hapa nimekuja kwa maana uliniita.
Amen. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Eli akamwambia, nenda kalale, mimi sijakuita.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana
Ndiyo. Ndiyo.
palipokuwa na sanduku la Mungu.
Ndiyo.
Yesu Kristo mkombozi hupenda kusema na watu kwa kumtumia Roho Mtakatifu, lakini watu wengi hawajui sauti ya Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 3 mstari wa 6 hadi wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli.
Ndiyo.
Akaondoka akamwendea Eli, akasema, Mimi hapa, kwa maana uliniita.
Ndiyo.
Akajibu, Sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Ndiyo.
Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli, akasema, Mimi hapa, kwa maana uliniita.
Ndiyo.
Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda ukalale, itakuwa akikuita utasema, Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
Ndiyo.
Samueli hakujua sauti ya Yesu Kristo mkombozi mpaka alipofundishwa jinsi ya kuitikia na kujibu ili Mungu Yesu aseme naye.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mungu wetu Yesu Kristo mkombozi anapenda kusema na watu kwa kutumia Roho Mtakatifu.
Ndio. Amina.
Roho Mtakatifu ni malaika rafiki wa binadamu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Akitumwa kwako lazima akutengeneze. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu gani? Mungu nuru yake ni kubwa.
Amen.
Akimtokea mwanadamu direct, mwanadamu anapoteza na hataamka. Amina, amina.
Amen. Amina.
Na kufa anaweza kufa. Amina, amina. Kwa sababu nuru yake ni kubwa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana anasema, nalipomuona na nalipoona ile nuru yake nikaanguka kama mtu aliyekufa. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo nuru ya Mungu ni kubwa.
Ndio. Amen.
Lazima Mungu ili aongee na mtu, hutumia Roho Mtakatifu kwanza, haje kwako, atengeneze urafiki na wewe, ili akuunganishe na Mungu.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Na pasipo hivyo hauwezi wewe mwenyewe kuongea na Mungu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Tunaangalia Samuel. Amina, amina.
Amina.
Ameitwa.
Ndio.
Lakini anaamka anaenda kumwita Eli ili hamwambie Eli uliniita. Eli anamwambia nenda kalale.
Ndio.
Mara ya kwanza.
Amen.
Mara ya pili akaitwa akaambiwa tena nenda kalale.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mimi sijakuita. Amina, amina.
Amina.
Akaitwa mara ya tatu. Mara ya ngapi?
Ya tatu.
Amina, amina.
Amina.
Ndipo akamwendea tena Eli, niko hapa baba, umeniita. Amina, amina.
Amen.
Eli akatambua ya kuwa si yeye aliyemuita, kwa sababu Eli alikuwa amekwisha kuitwa na kuitika.
Amina.
Watu wengi hawajui sauti ya Roho Mtakatifu.
Kweli.
Wanatumia fikira na mawazo walionayo.
Kabisa.
Siku zote ukitumia fikira ya ndani, ya kufikiri, ya kuwaza, hautaweza kumwona Mungu.
Ndio. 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 Kabisa.
Hautaweza kuongea na Yesu.
Kweli.
Utateseka, utajikuta unasema Mungu haongei, kumbe Mungu anaongea.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Yesu anaongea.
Ndio.
Haji kwa mawazo.
Amen.
Roho Mtakatifu anaongea.
Amina.
Si kwamba anakuja kwa fikira.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Sasa watu wengi wanashindwa kuitambua sauti ya Mungu. Sauti ya Yesu, ya Roho Mtakatifu
Ndio.
inapokuja kwako kwa ajili ya kukuita, lazima ufundishwe jinsi ya kuitika.
Amen. Ndio. Amina.
Na lazima ufundishwe jinsi ya kuruhusu ili aanze kuongea na wewe.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Roho Mtakatifu mara nyingi, amina, amina, anapenda kuwafikia watu wanaosali.
Amen. Amen.
Kwa sababu ndicho kitu alichokabidhiwa.
Amina.
Kubeba maombi ya watakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu kazi yake ni kuja kuongea na wewe.
Ndio. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Anapenda kuja kuongea na wewe ili umweleze mambo ambayo ni mazito usiyoweza kusimama na kuyaomba.
Amen. Ndio. Amina.
Hivi unajua kuna kitu ambacho wewe huwezi kukiomba?
Ndio.
Unalijua hilo? Kuna kitu ambacho huwezi kukiomba. Hata mtu akikwambia hapa nieleze shida zako, kingine utakikwepesha na au kinafutika kwenye ufahamu.
Kweli.
Unaweza ukatoka nyumbani leo naenda kuomba hiki, yaani nikifika kwenye maombi nitapambana na hili jambo, lakini ukiingia kwenye maombi unalisahau, kwa sababu mwili na roho waga havipatani.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hupenda kuja kwa mtu ili asikie yale maneno ambayo yeye hajaomba.
Ndio. Amina. Amen.
Ili atakapoyasikia yaende kujibiwa.
Ndio. Amina.
Yawezekana ukaomba, lakini ombi uliloomba silo linalokusumbua.
Ndio. Kweli.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
Mtu anaweza akaingia kwenye maombi akaomba akakesha, lakini lile ombi ambalo lile jambo linalomsumbua yeye asiligusie kabisa.
Ndio. Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapotumwa kwako, anakuja kuongea na wewe ndani ya ndoto na ndani ya ulimi.
Amen. Amen. Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Kila binadamu aliyoko chini ya jua alipewa sikio la rohoni
Ndio. Amen.
ili apate kusikia pale mjumbe anapotumwa kwa ajili ya kusema naye.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Kila binadamu aliyoko chini ya jua alipewa sikio la rohoni ili anapokuja mjumbe ambaye ni Roho Mtakatifu kumwezesha kusikia ili apate kusikia.
Ndio. Amen. Ndio. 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 Amina.
Amina, amina.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Sasa Kama hujui sauti ya Roho Mtakatifu, hautapambanua kwamba niliyesema naye jana kwenye ndoto ni mzimu, au ni pepo, au ni shetani.
Ndio. Ndio.
Unajua shetani ni roho, pepo ni roho, jini ni roho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Vyote ni roho. Maana yake inatakiwa ufundishwe. Amina, amina.
Amina.
Ili sauti inapokuja ipate kupambanuliwa, upate kufahamu ya kwamba huyu ni mzimu, huyu ni binadamu, huyu ni pepo, huyu ni shetani.
Amen. Amina. Ndio. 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 Amen.
Kwa sababu vyote ni roho. Roho Mtakatifu ni roho, Mungu ni roho, malaika ni roho, pepo ni roho, mzimu ni roho.
Ndio. Amen. Amina. Ndio.
Lazima ndani yako kuwepo na roho ya nguvu ya kupambanua.
Amen. Amina.
Ndio maana ukisoma hapa katika Samueli wa kwanza 3 mstari wa 6 hadi wa 7, anatuambia kwamba neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa kwake nani? Samuel. Amina, amina.
Amina.
Neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa kwake Samuel. Hebu fikiria, Samuel amekulia hekaluni, alafu maandiko yanatuambia neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa kwake Samuel. Amina, amina.
Amina.
Maana yake neno alilokuwa analizungumza mwandishi ni kufunguliwa sikio la kupambanua.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana Mtume Petro anatusia, anatuambia tusiabudu kila roho, maana si kila roho imetokana na Mungu. Amina, amina.
Amina.
Maana yake anachokizungumza, tuwe na uwezo wa kupambanua, kufahamu.
Amen. Amina.
Neno hili la leo linataka kukutengeneza sikio lako.
Amen. Amina.
Lipambanue sauti ya binadamu.
Amen.
Lipambanue sauti ya shetani.
Amina.
Lipambanue sauti ya Mungu.
Amina.
Ili usije ukaabudu miungu, ukaabudu wachawi, ukaabudu majini, ukaabudu mapepo, ukasema ni Mungu ni amenitokea.
Amen. Amina. Amina. Ndio. Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Roho Mtakatifu anapomtokea mtu, kitu cha kwanza anamuita jina lako, anakuita jina lako, na anakusalimia salamu unayotumia kanisani.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unayotumia wapi?
Kanisani.
Ndiyo kiunganishi. Salamu ni kiunganishi. Unapokutana mtu lazima umsalimie.
Ndio.
Unapokutana watu wazima wakati unataka kuongea nao au kuwauliza njia, kama hujawasalimia watagoma kuongea na wewe.
Kweli.
Watakwambia kwenu hawajakufundisha kusalimia. Kristo mwenyewe anawakuta mitume wakiwa wanavua samaki, kitu cha kwanza aliwasalimia. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo salamu ni kiunganishi. Tukiangalia Mariamu wakati anaijiwa na malaika, amina, amina, kwa ajili ya kumpa ujumbe katika ujio wa mimba, amina, amina, alimpa salamu.
Amina. Amen. Ndio.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja kwako, anapokuita wewe, anapokuita wewe, lazima kitu cha kwanza akuite jina, akupe salamu.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Ndipo hapo mnaweza kuongea.
Ndio.
Kama hajakusalimia yule mtu, ujue sio Roho Mtakatifu, wala sio malaika wa mbinguni, wala sio Mungu.
Amen. Ndio. Ndio.
Hilo ni pepo.
Kabisa.
Unanielewa?
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Watu wengi wameamka usingizini, wanasema Roho Mtakatifu kasema na mimi. Amina, amina.
Amen.
Ukimuuliza alikutokea kwa jinsi gani, hawezi kueleza. Anakwambia mimi niliona mtu na mwanga mkubwa ukanitokea, mwanga ule mkali, na nikaona, nikasikia mtu ananiambia fanya hivi. Amina, amina.
Amina.
Roho Mtakatifu hawezi kuja kwako akajificha.
Amen.
Kwa sababu hakuogopi.
Amina.
Na ni rafiki ya binadamu.
Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amen.
Ni rafiki wa nani?
Wa binadamu.
Wa binadamu. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Unajua mbinguni, amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akatengeneza malaika ambaye ni Roho Mtakatifu.
Ndio. Amen.
Roho Mtakatifu sio Mungu. Roho Mtakatifu ni malaika.
Amina.
Anayeleta ujumbe.
Amen.
Roho Mtakatifu ana nguvu ya kugawanyika.
Ndio. Amina.
Anaweza kukaa kwa yule, anaweza kukaa kwa yule, anaweza kukaa kwa yule, kwa sababu yeye anagawanyika.
Amen. Amina. Amen.
Na kugawanyika kwake si kwamba kunaleta tofauti ya kitu.
Amina. Ndio.
Roho Mtakatifu akikaa kwa Ino, anachokisema Ino ndicho matokeo anasema.
Amen.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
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 Hawezi leta utofauti wa kitu.
Ndio.
Yeye anaongea kile ambacho kinaendelea. Yaani akiingia kwa mtu, kile wanachokilenga ni kitu cha aina moja. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amen.
Samueli kabla ya neno la Mungu kufunuliwa kwake, sikio lake kuwa na neno, sikio lake kuwa na uwezo wa kupambanua, hakuitambua sauti ya Mungu.
Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hakuitambua sauti ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Hata alipokuwa akimuita hakuweza kutambua ni nani anamuita, bali alitambua ni kuhani wake anamuita.
Ndio. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Kama haujafundishwa jinsi ya kutambua sauti ya Roho Mtakatifu, hauwezi kutembea na sauti ya Yesu Kristo Mkombozi.
Ndiyo, Hawezi kutambua na sauti ya Yesu Kristo Mkombozi.
Ni lazima ufundishwe kutambua sauti ya Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Ili Roho Mtakatifu akufundishe kuongea na Yesu. Kitabu cha Samueli wa kwanza 3 mstari wa 10 hadi wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli.
Ndiyo.
Ndipo Samueli akasema, Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anakusikia. Bwana akamwambia Samueli, Angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamuwasha.
Ndiyo.
Amen.
Soma msomaji.
Anania na Safira hakujua ya kuwa wakiongea nyumbani kuwa Roho Mtakatifu anawasikia. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliyeuzwa mali.
Waliuza mali, soma.
Waliuza mali. Unapoona nyumbani mwako kumekuwa na wito wa sauti ya Roho Mtakatifu, ujue kila unachokiwaza juu ya kanisa au kusema kinajulikana.
Unachokisema kinajulikana,
Hata Musa mwanzo wa maono alitokewa na malaika ambaye ni Roho Mtakatifu ili amuunganishe na Yesu. Kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 2 hadi wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Ndiyo.
Akatazama, na kumbe ni kile kijiti kiliwaka moto. Nacho kijiti nacho kijiti,
Nacho kijiti, macho yanaweza kama yameibiwa.
Nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya maana makubwa. Na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ndiyo.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Muongeze tena Yesu. Kama haujafundishwa
Ndio.
kuitambua sauti ya Roho Mtakatifu, kama haujafunuliwa neno la Mungu likakaa ndani ya sikio lako, likapambanua sauti ya Roho Mtakatifu, hauwezi kutambua sauti ya Mungu.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Hauwezi kuitambua sauti ya Mungu. Amina, amina.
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 Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakaye kufundisha Kuisikia sauti ya Mungu mwenyewe. Kama haujafundishwa na Roho Mtakatifu kuisikia sauti ya Mungu, binadamu hata akikufundisha miaka 20 hauwezi kuelewa.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Lakini Roho Mtakatifu akikufundisha yeye, akikuelekeza yeye, anageuza sikio lako linakuwa na nguvu ya kusikia.
Amen. Amina. Amina.
Maana Roho Mtakatifu ni malaika aliyoko karibu na Mungu kuliko malaika wote.
Ndio. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lakini yuko karibu na Mungu kwa ajili ya kumpa Mungu ripoti za binadamu. Amina, amina.
Amina.
Kuwasaidia binadamu kuwafikishia ombi lao, maisha yao, kuwatoa ripoti juu ya wanaotumika.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Samueli
Ndio.
alipoenda akalala, amina, amina.
Amina.
Mungu akaja, amina, amina, akasimama akamuita kama mara ya kwanza, kwa sababu amefundishwa, akaitika.
Amina.
Kuna wetu wengine, kuna bwana mmoja akalinichekesha kweli. Aliniambia, nilikuwa niko kwenye maombi, Roho wa Mungu akaniita, nikaitika. Nikamwambia mama yake akikuita ukaitika Mungu anakwambiaje? Eti nimejamba. Akamwambia, kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuita ukasema hivyo? Amina, amina.
Amen.
Huu ni uongo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mungu ana kauli zake, na kauli ni kiwakilishi cha kuruhusu.
Amen. Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kauli ni kiwakilishi cha kufanyaje?
Cha kuruhusu.
Kuruhusu.
Amen.
Binti akiitwa anaitika amen, lakini wa kiume akiitika anaitika naam.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ni kwamba zile sauti zina utofauti wa kiwakilishi.
Ndio. Amina.
Huyu ni wa kike na huyu ni wa kiume.
Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Roho Mtakatifu hawezi kukuita eti ukaitika hawezi kuongea na wewe wala hata kusikia wala hata jua umeitika.
Ndio. Kweli. Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Roho Mtakatifu anapokuita, angalia Samuel aliitikaje? Nena, nena, kwa maana amekuja kusema naye.
Bwana. Bwana. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tufahamu.
Amen.
Kuna wakati Mungu anakuja kusema na wewe, kuna wakati Mungu anakuja kukutetea, kuna wakati Mungu anakuja kukupandisha cheo.
Ndio. Amen. Amina.
Unajua, anapokuja kukupandisha, si kwamba wewe, amina, amina, si kwamba wewe amekuja kusema na wewe, yeye amekuja kufanya kazi yake.
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lakini kuja kukufikia, lazima Roho Mtakatifu atangulie kusema na wewe.
Ndio. Amen.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
Lazima Roho Mtakatifu atangulie kusema na wewe, na kama Roho Mtakatifu hajasema na wewe, Yesu hawezi kukufikia.
Amen. Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Kuna wakati anaweza kuja kwa ajili ya kusema na wewe, kuna wakati anaweza kuja kwa ajili ya kukuinua, kuna wakati amekuja kukutetea.
Amina. Amina. Amina.
Sasa hizi nafasi tatu lazima ujue jinsi ya kuitika.
Amen.
Si kwamba atakapokuja useme nena Bwana kwa sababu mtumishi wako nasikia. Wakati amekuja ukupigania. Hapana. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Wakati ambapo Adam ameitwa na Mungu katika bustani ya Eden, aliitikaje?
Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Tusome Mwanzo 4, Mwanzo 4 mstari wa kwanza na tuteremke nao hapo.
Kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa kwanza na kuendelea, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake.
Amina.
Amina.
Msomaji, wewe unasoma alafu unaangalia hilo neno linaendana na kile unachokisoma. Amina, amina.
Amina.
Maana ukisoma tu utakuta muda unaenda. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hapa tunachokitafuta, tunahitaji kujua njia hizo tatu. Amina.
Amina.
Kuna wakati Mungu anakuja kusema na wewe, na kuna wakati Mungu anakuja kukutetea. Amina, amina.
Amen.
Na kuna wakati Mungu anakuja kwa ajili ya kukuinua. Je, utaitika kwa design hipi? Hatuwezi kuitika sauti moja. Muongeze tena Yesu makofi. Tusome katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 8. Tusome hapo.
Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 8, nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Ndiyo. Ndiyo.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Amina.
Soma.
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Ndiyo.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi.
Hapa hapo aliitika ama hapo alijieleza?
Alijieleza.
Manake alikuwa anataka, amekuja kwa ajili ya kufanyaje? Mungu hapa alikuwa amekuja kwa ajili ya kufanyaje? Kumuita au kuongea naye au kumsaidia? Mbona mnajibu kama vile mna hofu? Amina, amina.
Amen.
Amina.
Hapo Mungu alikuja kwa ajili ya kumsaidia. Si kwamba Mungu hakujua ya kwamba Adamu hajafanya kosa.
Ndio.
Alijua Adamu amekwisha kufanya amekuja kufanya kosa.
Kosa.
Kuna wakati ambapo Mungu anakuja kukusaidia, iwe ni wakati wa vita au wakati wa kuja kufanya dhambi. Unajua dhambi inapokuvuta, amina, amina, kukuangusha, kama Roho Mtakatifu hajatoa taarifa, unaanguka.
Amen.
Hivyo unanielewa? Unanielewa? Mwili wa binadamu una shida ya kitu kimoja. Hata ukiufanya nini, hauwezi kubadilika katika nature yake. Amina, amina. Na mwili huu ndio unaotamani kuokoka. Roho yako si kwamba inataka kuokoka. Hapana, roho inajua njia. Hivyo unanielewa? Ni kama vile unapolala unaota ndoto ambayo hujasema ni yote, lakini roho inaenda na unaota ndoto.
Amen.
Mwili ndio unaotamani kuokoka, kwa sababu mwili unaogopa kifo.
Amen. Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Mwili unatamani kuwa kama roho, lakini ile hali ya kuhitaji mwili kuwa kama roho unakuta inakuwa nzito, haiwezi kwenda.
Ndio. Amen. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo kuna wakati mwili unavutwa na dhambi.
Amen.
Unavutwa na nini?
Na dhambi.
Na dhambi. Kama Mungu hajaingilia kati mambo yako, hakika unamtenda Mungu dhambi.
Ndio.
Unajikuta umeanguka.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina. Hapa alipokuja hakuitika Adam, bali Adam alijieleza. Nilipokusikia sauti yako ukija bustanini, naliogopa.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Naliogopa nikajificha wapi? Kwenye majani. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Kuna wakati ambapo Mungu anakuja kukueleza kusema na wewe.
Ndio. Amen.
Kuna wakati ambapo Mungu anakuja kwako kwa ajili ya kukuinua.
Ndio. Amina.
Amina, amina. Au kuja kwako kwa ajili ya kukutetea.
Amen.
Lazima pale pawe na uitikaji tofauti.
Amina.
Anapokuja kukutetea hautaitika, utajieleza, maana umebanwa.
Amen. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini anapokuja kukuinua lazima uitike.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi.
Wa kutetewa sio wakati wa amani.
Amen.
Wakati wa kuinuliwa ni wakati wa amani.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Manake lazima uitike, useme naye, uongee naye, ili yeye akupe kila alichokuja kwa ajili ya kukupa.
Amen. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amen.
Roho Mtakatifu akiwa karibu na wewe, lazima akufanye kuwa karibu na Mungu.
Ndio. Amen.
Amina.
Amina.
Tusome msomaji kwenye kipeperushi.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 5 mstari wa 3, nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Amina.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Ndiyo.
Na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Ndiyo.
Kilipokuwa kwako, hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Ndiyo.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Ndiyo.
Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Roho Mtakatifu anaongea kwa njia mbili, kwa ndoto na Urimu. Urimu ni ujumbe unaotoka kwa Mungu na kutiwa moyoni mwa mtu, na ugeuka kuwa sauti katika kinywa cha mtu. Kitabu cha Samueli wa kwanza 28 mstari wa 6, nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Amina.
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Anania alikuwa mtumishi wa Mungu.
Ndio. Amen.
Anania aliahidi, amina, amina, moyoni mwake ya kwamba akiuza eneo lake atatoa sadaka katika lile eneo alilouza.
Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Aliahidi katika moyo wake.
Ndio.
Lakini wakati alipouza lile eneo, akaona pesa imekuwa ni kubwa.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Akageuza ile ahadi aliyokuwa ameweka moyoni mwake.
Ndio.
Akasema, nitatoa nusu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Anania alipobeba ile sadaka nusu, akapeleka kule, akakutana na mtumishi. Amina, amina.
Amen.
Akakutana na mtume Petro. Mtume Petro akamwambia, amina, amina, hiyo sadaka, hicho kiwanja wakati kiko mkononi mwako, si kilikuwa mali yako?
Amina. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kilikuwa ni nini?
Mali yako.
Na hata kilipouzwa kilikuwa ndani ya uwezo wako.
Ndio.
Kwa hiyo hata ungeleta nusu, ukasema ukweli kwamba mimi nimetoa nusu ya pesa nilizouza kiwanja changu, wala hakuna mtu ambaye angelalamika na wewe.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Lakini akamwambia sasa, ni nani amekutia uongo? Nini?
Uongo.
Moyoni mwako ili ukamdanganye Roho Mtakatifu. Turudi nyuma kidogo tusome hapa. Amina, amina.
Amina.
Na nataka uelewe zaidi. Nataka uelewe zaidi. Turudi hapa. Amina, amina.
Amen.
Katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5 tusome.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5, nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali. Aliuza mali.
Ndiyo.
Unapoona nyumbani mwako kumekuwa na wito wa sauti ya Roho Mtakatifu, ujue kila unachokiwaza juu ya kanisa au kusema kinajulikana. Hata Musa mwanzo wa maono alitokewa na malaika ambaye ni Roho Mtakatifu.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Anania, wakati ambapo yeye ndani ya moyo wake anazungumza, hakutambua kwamba Roho Mtakatifu anatambua.
Ndio. Amen. Amina.
Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Hakufahamu Kama Roho Mtakatifu anatambua.
Amen.
Roho Mtakatifu asikii sana sauti ya maneno mnayozungumza.
Amen.
Roho Mtakatifu anasikia sana wazo unalowaza.
Amen. Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri? Roho Mtakatifu anasikia sana wazo unalofanyaje? Unalowaza sana kuliko maneno unayoongea. Kwa sababu maneno mengi ya binadamu si maneno marafiki na Mungu, lakini anachowaza ni kitu ambacho kinatenda kazi katika fikra ya mtu.
Amen.
Kwa hiyo anapoona ya kwamba kile ulichowaza ni kibaya, anakitilia alama.
Ndio. Amen.
Ukiwaza kizuri anakitilia alama.
Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Hata wakati Musa mwenyewe
Ndio.
anamtumikia Mungu, anaenda kumtumikia Mungu, kabla hajaongea na Mungu, kitu cha kwanza alitokewa na malaika.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
Kabla Mungu hajaongea naye, alianza kuongea na nani?
Ndio.
Alianza kuongea na malaika.
Amen.
Na yule malaika ndiye malaika yule aliyetokea siku ya Pentekoste.
Amen.
Akamwaga roho ambaye imejaa ndimi za moto.
Amina.
Amina, amina. Wakajazwa wote Roho Mtakatifu. Wakajazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Naomba unielewe, nataka kukusaidia.
Amina.
Naomba unielewe, nataka kukusaidia.
Amina.
Rudisha ufahamu kwanza, utulize, alafu nikueleze.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana nilicholetwa leo ni kufunua, ni kukueleza.
Ndio. Amen. Amina.
Kwa sababu watu wengi chini ya jua wametekwa kuabudu mashetani.
Ndio. Kweli.
Unasikia mtu anainuka kanisani anasema mimi namzidi askofu. Wewe ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, wewe sikio linaweza likazidi kichwa?
Hapana.
Eti mtu anainuka, tuseme mfano ino hapa anasema amejazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wake anamuongoza kuliko kuhani. Huo ni ushetani.
Kweli.
Ni ushetani.
Ndio.
Haiwezekani. Unakuta mtu anashuhudia kanisa, anashuhudia mtu eti mimi nilikuwa naomba namuombea mpaka mchungaji nashindana na mapepo yake. Huo ni ushetani. Yule alikuombea ukiwa mgonjwa, aliyeponya huyo aliyetumia kukuponya ndiye yuko ndani yako. Hivyo unanielewa? Mimi nikimtumia Yesu kukuponya wewe, ujue ndo yuko ndani yako.
Amina.
Hawezi pingana na mimi niliye mwanzilishi.
Amen.
Hivyo unanielewa?
Amina.
Na hawezi kuniacha mimi akakupenda wewe, unanielewa?
Ndio. Amen. Amina.
Akakupenda wewe, akakupa maarifa wewe makubwa kuliko mimi.
Amen.
Hivyo unanielewa?
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Watu wengi wamelaniwa na wachungaji wao.
Kweli.
Watu wengi wamelaniwa na manabii kwa sababu ya kujiinua kanisani.
Kweli. Ndio.
Na hilo linalosababisha walaniwe ni kwa sababu shetani anapenda kuona watu wa Mungu wanateseka.
Kweli.
Mtu anajiinua kanisani anaweza kusema, mimi namzidi askofu. We, ndugu yangu. Amina, amina.
Amina.
Hakuna mtu anamzidi baba yake.
Ndio.
Unaposema huyu ni baba yangu, utakao mzidi umri hata siku moja.
Amen.
Wala utakao mzidi akili.
Amina.
Hata kama ni mfupi kiasi gani.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu pepo nao wanaongea.
Ndio.
Shetani nao wanaongea.
Ndio.
Majini nayo yanaongea.
Ndio.
Unakuta yanamuingilia mtu, yanamuharibu akili.
Kweli. Kabisa.
Eti Roho Mtakatifu amenifundisha, amesema huyu anachofundisha si sawa. Yaani Roho Mtakatifu hawezi kuwa kinyume.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hawezi kuwa kinyume hata siku moja.
Amina.
Hawezi kufanya kazi ya Mungu mmoja na akawa kinyume.
Amen. Amina.
Yaani Roho Mtakatifu afanye kazi ya mtu mmoja, Mungu mmoja, jina moja, na aende kinyume na yule ambaye anakufundisha jina hilo.
Ndio. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Musa ili aungane na Mungu ilibidi malaika kwanza aungane naye, na akamtokea katika kijiti kinachowaka moto.
Ndio. Amina. Amen.
Na alipoona Musa alipoona ya kwamba kijiti kinawaka moto, ndipo akageuka kuangalia yale maono ya kuona kijiti kinawaka moto.
Ndio. Amina.
Alipogeuka kuangalia yale maono ya kijiti kinawaka moto, ndipo Mungu akaona jinsi alivyoanza kuwa rafiki na yeye.
Ndio. Amen.
Akageuka na Mungu naye akamwita hapo hapo.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Mungu hawezi kukutokea wewe direct.
Ndio.
Hawezi kukutokea direct.
Amen.
Hawezi kuja kwako direct.
Amina.
Kwanza lazima aje Roho Mtakatifu.
Amina.
Na anapokuja Roho Mtakatifu, ndipo anakufanya uwe rafiki na Mungu.
Ndio. Amen.
Tusome hiyo Kutoka, usikie. Tusome hiyo Kutoka. Kutoka 3 mstari wa 2 hadi wa 4.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto.
Nani alimtokea sasa?
Malaika.
Naomba mrudie wote. Nani?
Malaika.
Sijasikia sauti za watu hapa. Nani?
Malaika.
Niko na watu wanaonisikiliza. Nani?
Malaika akamtokea.
Malaika akafanyaje? Amina, amina.
Amina.
Ukisoma hili neno, ukasoma Matendo 2, ndipo utaona yule malaika aliyekuja tena siku ya Pentekoste.
Amen.
Wakati alipokuja siku ya Pentekoste, akaja na upepo, na ule upepo umejaa ndimi za moto, nazo ndimi za moto zikajaa ndani ya mitume, wakaanza kunena kwa lugha.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Na hapa malaika ndiye aliyemtokea. Alafu endelea.
Alikotoka katikati ya kijiti. Aliotoka katikati ya kijiti. Akatazama na kumbe ni kile kijiti kiliwaka moto. Nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa.
Ndiyo.
Na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ndiyo.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Amina, amina.
Amen.
Musa alipogeuka niyaone maono haya makubwa.
Ndio. Amen.
Maono
makubwa.
Maono makubwa. Ndipo hapo Mungu naye akamwita.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Hapa asilimia kubwa hakuna mtu alipokeaga kipeperushi changu cha kwanza hapa walioko hapa.
Ndio. Amen.
Mara ya kwanza nilipokanyaga hapa,
Ndio.
nilitembeza vipeperushi vingi tu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Vingi tu.
Ndio.
Lakini hapa hakuna aliyepokea kile kipeperushi. Roho Mtakatifu alifanya kazi gani? Kila aliyepokea, kila aliyepokea, kila aliyepokea alifanyika chombo cha kwenda kushuhudia.
Ndio. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana mimi siwaambiaje wainjilisti, twende tukashuhudie watu. Wapo malaika wanafanya kazi ya kushuhudia.
Amen.
Maana kila aliyepokea, kila aliyeponywa, kila aliyesaidika, kila aliyeitika alienda kufanyika chombo cha kushuhudia.
Ndio. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Musa kitendo cha kugeuka, ngoja niangalie hiki kijiti kinachowaka moto na hakizimiki.
Ndio. Ndio.
Mungu akamwita.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Matokeo kitendo cha kugeuka, ngoja niangalie huyu kuhani, mbona yuko hivi?
Amen.
Yesu akamwambia kaa hapa.
Amina.
Fanya kazi yangu.
Amen.
Ongeze tena Yesu makofi. Ongeze tena Yesu makofi. Amina wewe.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Kuna watu watageuka kwa sababu yako kupona.
Ndio.
Kuna watu watageuka kwa sababu ya ushuhuda wako.
Amina.
Kuna watu watageuka kwa sababu ya kuona ulichotendewa.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Musa anageuka kuyaona maono.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu Mungu anazungumza na watu. Amina, amina.
Amen.
Anazungumza na watu kwa mambo mangapi? Manne.
Manne.
Mambo mangapi?
Manne.
Roho Mtakatifu anatumia njia ngapi? Njia ngapi? Roho Mtakatifu anatumia njia ngapi? Kipeperushi mnacho, kujibu hamunijibu. Amina, amina.
Amina.
Anatumia njia ngapi? Anatumia njia mbili. Hebu nazo ni ndoto na nini?
Na Urimu.
Urimu ni sauti inayotumwa.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kuja ndani ya moyo wako.
Amen.
Urimu ni kitu kinachotumwa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Roho Mtakatifu akiona ya kuwa, amina, amina, hujamuelewa wakati alipokuja kwa ndoto, anakuja anaweka Urimu.
Amina. Ndio.
Urimu ni maji ambaye anatumia, ni kama tone la maji.
Amen. Amina.
Analiweka ndani yako.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Anapoliweka ndani ya moyo, linapoingia ndani linageuka kuwa sauti.
Amen. Amina.
Unasikia ile sauti inaongea.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Mwisho wa siku inakuwa sauti ya kinywa.
Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amen.
Inakuwa sauti ya kinywa kwa nani? Kwa mwanadamu. Amina, amina.
Amina.
Urimu ni ujumbe unaowekwa ndani ya mtu.
Amen.
Kama hajaelewa ndoto.
Ndio.
Ndio maana Sauli alipoenda kwenda kuomba, Mungu hakumjibu kwa ndoto.
Amen. Ndio.
Wala kwa maono.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hakumjibu kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii.
Amen.
Akamnyamazia. Amina, amina.
Amina.
Kwa maana hajawekewa ujumbe wowote ndani yake.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini Mungu anatumia njia nne: Roho Mtakatifu, maono, sauti na nini?
Ndio. Amen. Amen. Amina. Ndio.
Na ishara. Amina, amina.
Amina.
Anatumia Roho Mtakatifu, maono na nini?
Amen.
Na ishara. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ili aweze kumfikia mtu, kwa sababu binadamu ili amwabudu Mungu katika roho na kweli lazima awe na mpangilio ya kwamba anachoongea nacho anakielewa. Hivi kama hivi nafundisha alafu unielewi, utashika chochote kichwani?
Hapana.
Utaelewa chochote kichwani?
Hapana.
Manake Mungu anapenda uelewe.
Amen.
Ndipo wewe upate kumwabudu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kama mimi nisingelikuwa namuelewa Yesu, nisingemtangaza hapa Kilimanjaro.
Ndio. Amen.
Nisingemhubiri hapa Kilimanjaro.
Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
Watu wa Kilimanjaro hapa wana tabia ya kuabudu leo, kesho akaenda kuabudu kwake.
Ndio. Ndio. Kweli.
Yaani anasema nina kanisani kwangu, kule naenda kwenye maombi. Ndivyo walivyorogwa kama watu wa Galatia.
Kweli.
Yaani ana kanisani kwake na ana sehemu ya maombi.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Acha niseme ukweli.
Amina.
Ni kwamba watu wa Kilimanjaro walirogwa kama watu wa Galatia.
Kabisa.
Mpaka Petro akawauliza, mlirogwa na nani? Amina, amina.
Amen.
Ya kwamba ana kanisani na ana sehemu ya maombi, ana msikitini, ana sehemu ya maombi.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kama msikitini hawakuombei, wewe unataka nini huko? Amina, amina.
Amen.
Kama huko kanisani kwako hawakuombei, unataka nini huko?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake ninachotaka mimi ni kuombewa.
Ndio. Amina.
Ninachotaka mimi ni kuombewa.
Ndio.
Na ndiyo maisha ya Mkristo.
Amen.
Maisha ya Mkristo ni kuomba na kuombewa.
Ndio. Amina.
Kuomba na kufanyaje?
Na kuombewa.
Kuomba na kufanyaje?
Na kuombewa.
Kuomba na kuombewa.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kama mahali ninakosali hawaniombei, hawaniombei, nataka nini huko?
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Nitatoka niende mahali ambapo napata nini? Huduma ya kimaombi na ninakofundishwa neno katika ukweli.
Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu. Niseme nisiseme?
Sema.
Dada mmoja akaja hapa nimwombee.
Ndio.
Wakati nimemaliza kumwombea, akachukua ile rozari ile akaibusu, afa akakata ishara ya msalaba, akasema amina. Sasa nikajifikiria, hapa tumeomba au tulikuwa tunagombana? Maana yake unashindana na Mungu wa sanamu na Mungu wa kweli.
Ndio. Kweli.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amen.
Hapa mnafanyaje? Mko mashindanoni, vuta ni kuvute.
Mnashindana.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Hilo ni tatizo kubwa sana la kujikuta wewe hata Yesu uliyemwendea kuomba hakujibu.
Kweli. Ndio. Kabisa.
Angalia watu wengi wamechanganyikiwa huko mtaani. Akiona sisimizi shakaraboko, akiona panya shakarabekebeshekaralala. Ameshakemea kwa kunena kwa lugha.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kisa alisikia wapi?
Kanisa.
Sauti ya Injili. Alienda huko wapi? Kwa Huseni. Amina, amina.
Amina.
Alipoenda akasikia wamesema shakaroboko na mambo akaona yanatendeka hiyo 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 hiyo. Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amen. Amina.
Lakini ukimuuliza unasali wapi? Katoliki. Hivyo navyo nanielewa Kiswahili.
Ndio.
Sasa wewe Katoliki unanena kwa lugha? Mimi hapa ni muongofu, lakini muongofu ambaye anasali kwetu. Sio na wake unajiuliza. Yaani wewe ni mafuta pia na maji. Sasa viwezi patana.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Hebu tumzomee shetani.
Oh.
Hebu tumzomee shetani.
Oh.
Usishikiliwe.
Amen.
Usishikiliwe.
Amina.
Usishikiliwe.
Amina.
Wewe ni chombo safi, Mungu anakutaka.
Amina.
Wewe ni chombo safi, Yesu anakutaka.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ulikoombewa, ulikojibiwa, ulikofunguliwa ndiko mahali unakotakiwa kusali, ndiko unatakiwa kuendelea.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Ndiko nakotakiwa kuendelea.
Ndio.
Watu wengi wameathirika na ibada za Mwakasege, za kwamba anaenda kufanya mikutano, kazi yake ni kusimama hapo kuongelea pesa mpaka basi, na akitoka hapo ni kunena kwa lugha bashakaralalalalalalale liko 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 limetoka wapi?
Ndio.
Kunena kwa lugha sio kubadilisha lugha, ni kuongea unachotakiwa kusikia.
Amen. Amina.
Acha mimi niseme, kama unanichukia mimi sina haja na wewe, wala unirishi, nimetumwa na Yesu kuhubiri.
Ndio. Ndio. Amina.
Nimetuma na Roho Mtakatifu kusema.
Amen.
Na Roho Mtakatifu ni moto ulao.
Amina.
Ulipofika kwenye kijiti kilibaki kimesimama, lakini hakiteketei.
Ndio. Amina.
Uliposhuka ndani ya mitume hawakuteketea, bali walibaki wanahubiri.
Ndio. Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amen.
Tumekuwa na hatari ya kuhubiri watu wasiopenda kusikia habari ya Roho Mtakatifu.
Ndio. Kabisa.
Tumekuwa na hatari ya kuhubiri watu ambao wanafundishwa na babu zao usiku.
Ndio. Kweli.
Tumekuwa na hatari ya kufundisha watu ambao wanahubiriwa na mashetani usiku.
Ndio. Kabisa.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Lazima tumuite Yesu awe msaada, atusaidie kukugeuza wewe, atusaidie kukubadilisha wewe, atusaidie kukubadilisha wewe.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amen.
Yesu ninaye mhubiri hapa sio wa udongo, sio wa sanamu, sio wa chungu, sio wa mti, sio wa mbao, sio wa plastiki.
Ndio. Amen. Amina. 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 Amen.
Yeye yuko, yeye ni Roho wa kweli.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Unajua ukihubiri ukweli lazima wengi wakuchukie.
Ndio. Kweli.
Mioyo imejaza upepo.
Kabisa.
Anasema vitu gani mimi simuelewi. Amina.
Amen.
Inatakiwa kuelewa.
Amina.
Na nimekuja ili muelewe.
Amina.
Na basi walilowapandisha mtatoka humo kwenye hiyo basi.
Ndio. Amina.
Mtarudi kumwabudu Yesu.
Amen.
Kwa nini wanawaombea kwa jina la Yesu? Lakini wakati wanaomba wanataja jina la Baba, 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 Baba. Amina, amina.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Jina la Yesu ni jina kuliko majina yote.
Ndio.
Mimi ndo nimelileta.
Amina.
Mimi ndo nimelileta.
Amen.
Lazima niwashushe kwenye hilo basi lililopandishwa, linalotembea usiku na mchana, linawasafirisha, linawapeleka msikojua.
Amina. Amen. Ndio. Ndio.
Lazima lifumuke na lazima mshuke na lazima mrudi kwa Yesu na lazima mumwelewe Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Maana watu wakiona muujiza wanasema mchawi huyo.
Ndio.
Wakiona mtu anaombea mtu akafunguka, mchawi huyo. Amina.
Amen.
Hata Yesu ana uwezo wa kuponya mtu, anaweza kufanya muujiza, anaweza kumpiga mchawi.
Amina. Amina. Amina.
Wakisikia unahubiri wakasema wachawi watapigwa, huyo sio mtu, huyo sio mchungaji, mchawi kabisa. Amina, amina.
Amina.
Wakisikia unasema kuna mafuta ya kupaka, mafuta tena, huyo sio mtumishi wa Mungu, mganga. We mganga unamjua wapi aliyekuchanja makalio? Amina, amina.
Amen.
Si mmechanjwa? Mbona muwasemi hao waliowachanja makalio? Mnasema waliowapaka mafuta. Jiepushe na makundi yanayojadili watumishi wa Mungu.
Amina.
Jiepushe nayo.
Amen.
Kama sio wa Mungu atajua mna Mungu mwenyewe.
Ndio.
Kama ni wa Mungu mwache na Mungu wake.
Amina.
Shikilia kile unachotakiwa kufanya.
Amen.
Maandiko matakatifu yasome.
Amina.
Mimi mahali ambapo hapa nisaidii siwezi kuendelea kukaa.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mahali ambapo hapa nisaidii wala siwezi kupaongelea
Ndio. Kabisa.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amen.
Mwongeze tena Yesu makofi. Nataka nikueleze kitu kimoja.
Ndio.
Mwakasege sio mtumishi wa Mungu, ni mfanya biashara, ni machinga.
Amen. Kweli. Kabisa.
Asijifanye mwalimu.
Amen.
Na nina uhakika ninachoongea.
Amina.
Hivyo nanielewa Kiswahili?
Ndio.
Nina uhakika ninachoongea.
Amina.
Na nina uhakika ninachoongea.
Amen.
Nina uhakika ninachoongea.
Amina.
Kati ya watumishi alionao mimi nimesema wangapi? Yeye mwenyewe sio mtumishi wa Mungu, na wafuasi wake sio watumishi wa Mungu, ni watumishi wa akili.
Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina, amina.
Amina.
Roho Mtakatifu akitembea na wewe, maisha yanabadilika.
Ndio. Amina.
Mwenendo unabadilika.
Amina.
Unakuwa na huruma, unapenda watu, unasikiliza watu.
Amen. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Roho Mtakatifu akitembea na wewe, amina, amina, akikaa kwako, huwezi kumkataa jirani yako, huwezi mtukana jirani yako, huwezi gombana na jirani yako,
Amen. Ndio. Amina. Amina.
kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu, anakufundisha njia ya kuheshimu mwenzio na kuheshimu kila yeyote aliyoko karibu na wewe.
Amina. Amen. Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Angalia tusije tukawa kama Anania na Safira.
Ndio.
Tusije tukawa kama Anania na nani? Na Safira, waliokaa wakajadili juu ya mali walionayo ya kwao. Amina, amina.
Amen.
Alafu wakamaliza wakaiuza, wakachukua nusu wakapeleka. Lakini Mtume Petro anawaambia, ni nani amekujaza hiyo hali ya kumdanganya Roho Mtakatifu? Ukiendelea kusoma pale, maandiko yatakuonyesha Anania alikufa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Maandiko yanaonyesha kwamba Anania akafa. Alafu baada ya kufa wakaenda kumzika, akaja tena mkewe. Na mkewe akafika pale akaulizwa, akasema vile vile kama mume wake alivyosema.
Amen. Amen.
Wakamuuliza, kile kiwanja mliuza shilingi fulani? Ndiyo. Akaambiwa, tazama mume wake amepita hapa sasa hivi ameenda kuzikwa. Amina, amina.
Amen.
Maandiko yanasema naye akaanguka akafanyaje?
Akafa.
Akafa. Amina, amina.
Amen.
Tunapambana Mungu awe rafiki katika maisha yetu.
Ndio.
Tusije tukajigeuza, tukageuka tukajikuta tuko adui.
Amen.
Unanielewa Kiswahili?
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi mengine. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Yesu Kristo mkombozi hutumia naye njia kuu nne: Roho Mtakatifu, maono, sauti na ishara.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina. Malaika Yesu anatumia njia ngapi?
4.
Anatumia njia nne za kuweza kusema na mtu.
Amen.
Amina.
Amina.
Anatumia njia nne: Roho Mtakatifu, maono, sauti na ishara.
Ndio. Amen.
Ishara watu wengi wanashindwa kuzitambua.
Kweli.
Ishara ziko za aina nyingi, lakini leo nitataja ishara nne tu
Amen. Amina.
zinazotumika mara nyingi sana.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Mara nyingi sana.
Amen.
Ishara ya kwanza,
Ndio.
ishara ya kwanza, amina, amina,
Amina.
ya mwanadamu kuitwa na kumrudia ili amrudie Yesu.
Amen.
Ishara ya kwanza ni kuona kila maisha, kila ukipiga hatua za maisha yako unaona kuna watumishi wa Mungu wako karibu na wewe.
Ndio. Amen.
Hiyo ni ishara ya kwanza.
Amina.
Wako karibu na wewe. Yaani huwezi kumaliza wiki kabla hujakutana na watumishi wa Mungu na mkaongelea kitu fulani.
Ndio.
Hiyo ni ishara ya kwanza.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ishara ya pili ni kuona tatizo lilonalo linaweza kuishia kwenye maombi.
Ndio. Amen.
Hiyo ni ishara ya pili. Amina, amina. Ya kwamba tatizo lako kila unapolifikiria unaona litaishia wapi?
Amina. Kwenye maombi.
Hiyo ni ishara ya pili.
Ya pili.
Amina, amina.
Amina.
Ishara ya tatu, amina, amina, ni kuwa kuna watu wanakuja kukwambia kila mara nenda kwenye maombi.
Ndio. Amina.
Yaani ukieleza tatizo lako wanakwambia nenda wapi?
Kwenye maombi.
Nenda kwenye maombi. Nenda kwenye maombi. Amina, amina.
Amina.
Hizo ni ishara ambazo waga zinatumika mara nyingi.
Ndio.
Sasa watu hizo ishara wanakuta wazifuatilii. Mwisho wa siku tatizo linakuwa kubwa, kwa sababu Mungu anaona anapokupa ishara hauelewi.
Kweli.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Unajikuta uelewi. Mwisho wa siku, amina, amina, inakuja kutoka ishara ya mwisho.
Amina.
Ishara ya mwisho kwa binadamu, amina, amina, ni kuota ndoto mbaya au kukutana na jambo zito likakulemea, ukajikuta unaenda kanisani sio kwa hiari yako.
Amina. Amen.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
Kuota ndoto mbaya na ikawa mbaya kwenye kichwa inakusumbua, au ukakutana na jambo zito
Amen.
ikabidi uende wapi?
Kanisa.
Sasa umeenda kanisani sio hiari yako, umesukumwa.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu hiyo ni ishara mbaya ambayo ukifika, amina, amina, usipoiangalia baada ya siku atasikia fulani hatuko naye duniani, kwa sababu shetani anajua ya kwamba zile ishara zilizokuwa zinapita kwako ilikuwa ni wito.
Amina. Ndio. Amen.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
Maana yake utakapozitambua ukaitika, ukaenda kanisani, ukasimama na ibada, ukasimama na neno la Mungu, tayari wamekukosa.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Kwa hiyo anawapanga wafuasi wake wakuondoe mapema ili usije ukaenda ukatimiza kile ambacho unaitiwa.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Ili usije ukatimiza kile. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Sisi binadamu kwa miili yetu hii hatuwezi kujua hilo jambo pasipo kufundishwa.
Ndio. Amen. Amina.
Hilo jambo tunakutana nalo kila siku. Hata mimi nilishawahi kwenda mahali.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Nishawahi kwenda mahali nikiwa na nimepaki pikipiki nimekaa.
Ndio.
Kijana mmoja akaja pale ananishuhudia. Amina, amina.
Amina.
Akaanza kunishuhudia kanisani kwetu, Yesu anakupenda. Unajua sisi kanisani kwetu liko kule Mwika, liko sehemu fulani. Amina, amina.
Amina.
Mimi nikatambua ya kwamba huyo kilichomleta kuna ujumbe ambao yuko nao, lakini ndani yake hawezi kutambua ya kwamba ujumbe huu anipe.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Amina, amina.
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 Ilibidi nikamuuliza, umetamani nini kuja kunishuhudia mimi? Akasema, nimeona tu umetulia hapa nikaona nikufikie. Sasa unaona watu wengine wanatembea, sasa nimetoka kushuhudia nyumbani.
Ndio.
Kuna kitu ambacho wakati umekuja ukatamani kwamba huyu nikimfikia na atanisikiliza. Ni kitu gani? Amina, amina.
Amina.
Ni kitu gani? Amina.
Amen.
Sikiliza alichoniambia. Nilipokuona tu nikajua wewe ni mtu wa Mungu. Nikasema nashukuru sana.
Amen.
Na kweli mimi ni mtu wa Mungu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia kingine, akaniambia sauti ilinijia kunisukuma ya kwamba hapo ulipokaa sio sehemu sahihi, ili nilitaka kuongea na wewe nikupeleke pale pembeni ili tuongee. Yaani ananiambia hivyo, naona sauti yake inakuja inakatia pale pale pikipiki yangu ilikokuwa. Nikaenda nikapiga starter pikipiki nikaisogeza kule juu. Namaliza kuipaki tu, kijana anapushiwa na pikipiki akaanguka kule. Amina, amina.
Amina.
Nikajua huu ndio ujumbe ambao mimi nilikuwa natakiwa nipewe.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Lakini wengine hapo ukija ukikutana na mshuhudiaji, unaona, niache mimi. Nasumbua sumbua. Si mna njaa.
Amina.
Amen.
Hapana.
Ndio.
Tambua hizo ni ishara za Mungu kukufikia.
Amen. Amina.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna ujumbe Mungu anataka kukupa kupitia huyo mtu.
Amina.
Angeenda kwa mwingine, angefanya kazi nyingine, angeongea na wengine, maana si wewe ulioko barabarani.
Amen.
Si wewe unayeonekana pale tu.
Ndio.
Si wewe umependwa sana.
Ndio.
Kuna ujumbe anataka kukupa.
Amina.
Ila mfikishaji wa ujumbe hajajua jinsi ya kuufikisha.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Wapo ambao mnakutana nao wana vipeperushi.
Ndio.
Chukua kipeperushi, soma.
Amen.
Yawezekana ukapewa ukakataa, kumbe kinaelekeza kazi ya mwanao.
Kweli.
Watu wengine akishaokoka akili yake anaitia bloko, anaishikisha breki paa, haiendi wala haiongezeki. Amina, amina.
Amina.
Kuokoka ndiyo mwanzo wa maarifa.
Amen.
Kumcha Bwana ni chanzo cha nini?
Cha maarifa.
Hivyo unanielewa Kiswahili?
Amina.
Kumcha Bwana ndicho chanzo cha nini?
Cha maarifa.
Na ndiyo mwanzo wa kwenda kimaarifa.
Amina.
Mtu amekuja amekukuta mahali, amekupa kipeperushi kinazungumza neno la Mungu, soma.
Amen.
Soma, kama unaona hakina maana, tia mfukoni, endelea na shughuli nyingine.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Si mpaka ukatae.
Ndio.
Hizo ni ishara ambazo Mungu anakuwa anatembea na watu.
Amen.
Huwezi kujua aliyekupa siku ile sio yule anayehubiri.
Ndio. Amen.
Unajua wanatembeza vipeperushi au washuhudiaji sio wahubiri.
Ndio.
Unakuta yule maskini ya Mungu ni malaika amejitoa kwa ajili ya kutembea.
Amina.
Lakini wewe unamkataa. Kesho naenda kanisani unamuita Yesu, atakuitikia?
Hapana.
Atakuitikia?
Hapana.
Eh? Hakuitikii.
Ndio.
Mhubiri na mshuhudiaji ni watu tofauti. Huwezi kukuta wanaohubiri ndio wanaoshuhudia ndio wanaohubiri. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Ishara inatakiwa uzitambue ili uokoke.
Ndio. Amen.
Ili upate kutoka katika hali iliyokufunga.
Amina.
Ili upate njia ya kumkaribia Mungu.
Amen.
Tusipogundua ishara za Mungu, hatuwezi kwenda.
Ndio.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Unapokuta mahali watu wamekaa wanazungumzia neno la Mungu.
Ndio.
Wamekaa wanazungumzia neno la Mungu.
Ndio.
Usianze kuwabeza, kuwauliza maswali ya kubeza.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Mwisho wa siku ukaletea kubishana. Wewe kama hauna cha kuongea, pita ufanyeje?
Uende.
Achana nao waendelee kuongea.
Amen.
Pale huwezi kujua kilichoko pale ni nini.
Amina.
Huwezi kujua malaika yuko hapa na wasababisha waongee ili mmoja apate kuokolewa. Amina, amina.
Amina.
Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Hii dunia ina mtihani mkubwa sana.
Amen.
Kuishinda lazima akili yako ifunguke.
Amina.
Amina.
Amen.
Maana wakati ambapo Kristo anasema maneno kama haya, akasema siku zile watakuja watasema tuliponya kwa jina lako, anasema siwajui. Tulikesha kanisani, siwajui. Amina, amina.
Amina.
Wakisema ni nini, kwa nini hutujui? Akasema mlinikuta mimi ni mfungwa, hamkunitembelea. Nilikuwa uchi, hamkunivalisha.
Ndio.
Nilikuwa na kiu, hamkuninywesha.
Kabisa.
Hivyo unanielewa?
Amen.
Sasa hebu niambie, ni mtihani huo aliuweka hapa chini ya jua. Unaweza ukakutana na mtumishi wa Mungu yuko uchi?
Ndio.
Unaweza ukakutana na mtumishi wa Mungu yuko uchi?
Hapana.
Je, unaweza ukakutana na mtu anashuhudia yuko uchi?
Hapana.
Amina, amina.
Amen.
Bali utakutana na kichaa yuko
uchi.
Anasema mlikutana na mimi nikiwa uchi, hamkunivika nguo. Sio nguo kama hizi tulizovaa. Hatukuweza kumpokea yule mshuhudiaji, tulimfukuza kwa mateke, tukamzalilisha. Huo ni uvuaji wa nguo.
Ndio.
Unajua kumzalilisha mtu, kumvua mtu nguo ni kumdhalilisha. Mnanielewa Kiswahili?
Amina.
Ni kumdhalilisha.
Na kumdhalilisha. Amina, amina. Watu wengi kama ni kudhalilisha, tumezalisha wengi.
Kweli.
Amina.
Amina.
Tumezalisha wengi.
Ndio.
Anakuja hapo unamwambia, toka hapa.